Wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Si kwa sababu ya kutaka kuwadhalilisha wenzetu au kuwaaibisha kwa wale watakaokuwa na fikra finyo au ndogo, lakini ni kwa kutaka kuwaidhika mimi na wenzangu, mfano wangu au walio chini yangu au walio juu yangu. Nataka kuambia wale matajiri, ikiwa hii ni nyumba ya imamu, sisi hujenga msikiti shekhe mpaka ukagharimu milioni 50, milioni 20, milioni 40. Wallahi imamu ana daraja mbele ya Allah tabaraka wa taala kushinda Alkaaba. Wacha hii msikiti yetu kushinda Alkaaba. Tutamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Insan aishi kwenye nyumba hii, sikwambii choo kiko wapi, nina hakika akitakwenda chooni mpaka labda atoke hapa atembee masafa, labda huenda ni pale afunge kamba pale ndo ajistiri. Ni mtu huyu atarajia kesho hapa alete mke, azae watoto, aishi na wao. Wallahi mimi sizungumzi kuhusu hapa kwa sababu mfano wa watu aina hii ni wengi, lakini nataka kila ambaye sauti hii itamfikia yeye afikirie kuna ndugu zetu wanahitaji kusaidiwa. Mjengee mtu nyumba, mnunulie mtu ardhi na umjengee nyumba. Wallahi mstiri Muislamu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mwenye kumstiri Muislamu duniani satarahu Allahu fi dunya wal akhirah, Mwenyezi Mungu atamstiri yeye duniani na akhira. Na hakuna kumstiri mtu zaidi kama kumpa mahali akawa ataweza kuishi na yeye kama wanadamu wanavyoishi. Kisha nawaambia na wale ambao wanaoishi vizuri, wanaotesa waume zao, wanawake wasiokuwa na shukurani, angalieni, hii ni nyumba na mtu akaa hapa na wanamshukuru Mungu. Wewe unakaa kwenye nyumba ya 3 bedroom na walia wataka nyumba ya 4 bedroom. Wallahi kweli mwanadamu hatosheki, ila nyumba ya kaburi ndio itakomtosha mwanadamu. Hii nyumba yafaa sisi sote tuseme alhamdulillah na tusujudu kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Ndipo tukaambiwa siku zote, tazameni wale walio chini, msiwatazame wale walio juu, ili tupate kumshukuru Mungu tabaraka wa taala. Hii clip nataka kila baba na kila mama atazame, kisha ashukuru pale anapoishi yeye, aseme alhamdulillah. Una geti yafunguliwa na remote, una gari chini ya kusubiri, una masofa kwenye sitting room, una TV bale wapi, una meza ya kulia chakula, una vitanda vingine, magodoro yamekaa extra, usubiri wageni waje. Huyu Sheikh wallahi alim, lau kama mwenyewe yuko ningemwambia akaniruhusu nifungue ndani nione, lakini mwenyewe hayuko. La, hatuwezi kufungua kwa sababu una ruksa yake. Huyo anasema ana ruksa, anasema tunaweza kufungua ndani. Hebu njoo muangalie ndani hapa. Bismillah. Walajna bismillah kharajna wa ala rabbina tawakkalna. Allahu akbar. Allahu akbar. Hii ndio sitting room. Hii ndio sitting room ndugu yangu. Wewe ndugu, nyumba yako ina masofa, ina makochi, imepigwa na plastic, bado wataka kuweka na maua juu yake. Angalia ukuta, udongo ndio huu hapa. Hili ndilo jiko. Haya ndio maji. Haya ndio maji. Hii ndio sitting room. Sijui nikwambie kadam ngapi, hatua ngapi? Wahid, ithnain, thalatha, arba. Basi. Hapa haishi maiti, hapa naishi binadamu. Hebu sasa njoo angalia bedroom. Wallahi hii ni mauidha kwanza mimi mwenyewe ninayezungumza na nyinyi. Hii ndio bedroom. Hii ni bedroom. Leo kama si ruhusa tusingeingia, tumeingia kwa sababu ni ruhusa tumepewa. Hii ndio godoro, ndio kitanda cha mtu anachosali na vitabu vyake pale na blackboard yake pale na pengine ndugu zangu huenda akawa yeye ana furaha kuliko sisi wenye yote tunayomiliki. Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Lakini ndio haki Waislamu tunaoishi pamoja. Imam ambaye yuongoza watu msikitini, maelfu mamia ya watu, akawa yuwawasalisha, ikawa ataishi kwenye nyumba kama hii, ni haki? Tutamwambia nini Allah tabaraka wa taala? Klipu hii naomba ifike kila mahali. Kwa yoyote ambaye atakuwa yuko tayari kutaka kusaidia, basi wako ndugu zetu wengi, tutaweka ni contact zao kwenye screen na mtashuhudia. Ukiasiliana na yoyote katika hao, basi msaada utaweza kufika. Lakini nawakumbusha tena kuambia, sizungumzi haya eti lengo kubwa ni kutaka msaada. Wallahi ni mawaidha haya nawapa mimi. Tufikiriane huko kaburini tutakapokwenda hali itakuwaje. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.